Pombe.
Anakunywa pombe?
Ndio baba.
Haya mwanangu, nenda talifanyia kazi.
Samani blaza, mimi naitwa Emmanuel.
Mimi naitwa Raban.
Anatamba, oh, kakaangu kaja yule Masunga.
Shoga yangu atoke Dodoma atoke Arusha, sisi hatuhusu, maana hapa imekuwa makubwa sana.
Karibuni.
Asante.
Bea msituni ni mimi.
Wewe mlio nyomba sana nyandu Masunga.
Kwani nakuuma wewe ni babako.
Hamuru wangu wisubare kare muhusu bengwe.
Nishakwambia kwani ni babako.
Zefa za asubuhi.
Ni nzuri tu dada.
Eti. Kumbe mjomba wako ameshakuja?
Ndio amekuja jana, ameshaoa na mwanamke mzuri ametoka kule.
Tukishatoka hapa nitakusindikiza mpaka nyumbani, wala usiwaze. Tule pombe ndugu yangu.
Wewe brother, ninyi kuondoke. Kila siku unakuja unadondokea hapa. Ndio siku ikufia hapa.
Ha!
Nile kakete. Unanarema kwa tangu.
Ehe, afadhali nimewaona. Sasa nataka niwaonye kitu kimoja. Sitaki kusikia nazodolewa.
Tunaendelea vizuri. Karibu. Asante. Sasa dada, kitu kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Na kitu hicho mimi niondoke. Aya.
Mbona nimekutana na wewe hapa?
Niambie shemeji.
Kuna jambo mimi nataka nikueleze.
Jambo gani?
Kuhusu shemeji Masunga.
Masunga?
Hey,
Masunga kafanyeje?
Mshauri basi aache kulewa. Yaani anavolewa vile mkiwa anakuwa na raha na ndoa yake.
Sasa shemeji, ninafika center hapa mara moja, jioni tutafutane. Nitajaribu kuongea naye tuone jinsi gani tunamsaidia. Sawa shemeji?
Sawa shemeji, jitahidi basi kuongea naye, maana hata mimi mke wake anavyokuja kunielezea nikaa kama mwanamke mwenzake, kwa kweli inaniuma.
Sawa sawa.
Sawa shemeji.
Basi shemeji.
Naam.
Ni kama nilimwona kijana wako.
Kijana wangu amekuja tena, ameoa, amemaliza na shule.
Wao baba. Wow baba.
Wanangu, wanangu.
Baba shikamoo.
Marhaba mwanangu. Habari za huko shule?
Njema babangu.
Karibu. Habari za masomo?
Nzuri kabisa.
Baba. Marhaba mwanangu. Habari za masomo? Habari ya safari? Wanangu niwapokee. Karibuni sana wanangu, niwapokee. Karibu sana wanangu. Marhaba mama. Habari ya safari? Habari ya huko? Karibuni sana wanangu. Karibuni.
Baba.
Karibuni sana.
Ndo mwinga wako.
Mwinga wangu.
Huyu ni ndo shemeji yangu.
Karibuni wanangu. Karibuni ndani. Karibuni kabisa ndani.
Karibu sana wifi yangu.
Asante wifi, mimi nimefurahi kukuona.
Eti eh?
Ndio.
Karibu sana hapa, jisikie amani, hapa ndo nyumbani.
Da, maana nilikuwa na bashasha maana tuko kule mjini mume wangu ananiambia, da, kweli nimekuona wifi yangu mzuri.
Acha utani wifi. Unajua nini? Kakaangu aliponitumia SMS nikasema huyu ni utani, ngoja nimpigie. Nikajiuliza, hii kweli kweli, nikamnyokea kwenye simu. Kampigia akasema, ni kweli nakuletea surprise. Na kweli ndo Umeshatia nanga.
Da, mimi nimefurahi wifi yangu.
Karibu sana wifi yangu.
Asante wifi bwana, mimi nilikuwa na hamu nikuone wifi bwana, mimi nimefurahi kukuona.
Naitwa Emmanuel. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Laban.
Labda unaonekana humu kijijini wewe ni mgeni.
Ah, kweli mimi ni mgeni na siku kama mbili tu nikuja na shemeji yangu Masunga kwa mzee Kumarija pale.
Karibu sana.
Asante sana.
Eti karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Kuna sehemu naenda. Bila shaka jioni tutakutana.
Haina noma, mimi nipo.
Kama kine hiki kijiji.
Mwanangu, karibu sana. Si juzi ulikuja umechoka, sikutaka kuzungumza na wewe. Habari za masomo mwanangu?
Baba, habari ya masomo ni nzuri. Nimekaa yapata miaka miwili kule Dar es Salaam toka nimemaliza chuo. Nikasema ngoja nije sasa niwasalimie nyumbani. Baba, mimi ambacho nasubiri sasa kwamba kwa vile nina vyeti nitaenda kutafuta kazi ili nipate kazi na mimi nikupe manufaa ulivyohangaika babangu.
Ndio, ndio. Nitafurahi mno mwanangu. Karibu kilicheke na likorofa. Nitafurahi sana mwanangu.
Umenisomesha baba kuanzia chekechea mpaka nimefika form 4.
Ndio, ndio.
Nimeingia advance, nimefika chuo. Babangu, sitokuangusha.
Ndio, ndio.
Sitokuangusha kabisa babangu, na nikuahidi ulivyonilea kwa maadili mazuri ndivyo na mimi nitakuthamini vizuri babangu.
Ndio, ndio. Karibu tupo na huyu mpwa wako, huyu mjukuu wangu. Na tulikuwa tunakusubiria kama wewe unamaliza shule unakuja furahi wote pamoja.
Namuona kakua.
Amekuwa mkubwa.
Ni kweli. Zefa, nakuona.
Nakuona mjomba, ni kiukweli na mimi nilikuwa nimekumisi sana.
Ni jambo la heri. Sasa hivi una kazi gani Zefa?
Nauza maji mjomba.
Unauza maji ya toroli au maji gani?
Ndio. Ndio ya troli mjomba.
Basi thamini kila kitu, hata kidogo kiheshimu mjomba, kwa sababu kile kidogo ndio kinakuwa kikubwa.
Na ni kweli unachosema.
Kwa hiyo mjomba, wewe usikate tamaa.
Ndio mjomba.
Si unaona mimi nimemaliza chuo, nimekuja kusubiri majibu hapa. Miaka miwili nimekaa kule Dar es Salaam, lakini sasa nataka nikae nitulize kichwa ili nitafute kazi.
Na ni kweli.
Bora na wewe unapata kidogo kidogo, mimi mpaka nipate kazi mjomba.
Sasa mimi nangoja naendelea na kazi zangu humo. Karibu sana. Na wewe endelea na za hapa utakazoziona mwanangu.
Asante. Asante baba.
Haya mwanangu.
Nashukuru sana.
Asante sana mwanangu.
Nashukuru.
Ngoja nakwenda.
Zefa, kwamba upo?
Naam. Nipo.
Mjomba. Sawa, hamna shida, tuko wote.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Ngoja niwepo hapa.
Ni nzuri tu dada.
Eti namwona mjomba wako ameshakuja.
Ndio amekuja jana. Ameshaoa na mwanamke mzuri ametoka kule chuoni.
Hapa tumepata kijana msomi.
Na ni kweli.
Haya, kwa heri, mimi nilikuwa nakuulizia tu kuhusu mjomba wako. Eti natoka kisimani.
Haya, hapo umetoka wapi? Haya.
Haya, kwa heri.
Monde. Mambo. Poa. Kwema. Shoga, mimi naombea.
Umbea upi tena?
Nimekutana kule na Neema. Anatambaje? Yaani mtani ni yeye saizi. Yaani ni anatamba. Kakangu kaja, katoka masomoni, kaja na mke, yani asome asisome, kuja na mke yanatuhusu nini sisi?
Shoga yangu atoke Dodoma atoke Arusha, sisi hatuhusu, maana hapa imekuwa makubwa sana.
Kweli sisi hayatuhusu.
Yaani ni hayatuhusu yeye na degree zake, acha tusubiri au matokeo yake ya nyumbani kwao tuone ataleta nini kipya. Si anajidai kasoma?
Maana hapa shoga yangu ameshakuwa makubwa. Atakuwa maskini jeuri kama sisi hapa.
Kweli, hata tuyasubiri. Shoga, mimi bibi ameniagiza sukari, acha nipatie. Bye.
Yene itusanke twamalimi kubejama.
Hodi bwana Kumalija.
Mwenyekiti, karibu sana. Karibu. Karibu. Neema nagakoma sumpe. Twapande kankeni.
Habari za hapa nyumbani?
Hatujambo mwenyekiti, hatujambo kabisa. Hatujambo, hatujambo. Karibu kiti mwenyekiti, karibu kwanza tukae.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Asante. Kumalija.
Naam.
Ni kama nilimwona kijana wako.
Kijana wangu kweli ulimwona amekuja. Kumkuja tena na mwanamke na shule amemaliza.
Ameshamaliza shule hiyo kijana?
Amemaliza, amepata digrii.
Hongera.
Asante.
Amepata ajira?
Ameomba barua huko serikalini, labda tunapata likazi likubwa. Akatusaidia labda akatujengea na linyumba hapa labda likorofa tukaishi vizuri na sisi.
Tumuombe.
Unisaidie kumuombea.
Sasa mimi Kumalija ni kwage nilikuwa nimekuja kukusalimia.
Sawa, nitamwambia mwenyekiti aje akusalimie na wewe.
Utamwambia afike nyumbani.
Sawa mwenyekiti.
Ngoja niende.
Asante mwenyekiti. Ili mwenyekiti nalo lileiza kunkesha kasho mwanone lintokiwe.
Dea msituni ni mimi. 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 Stop. Vua ndara kijana. Vua ndara. Acha hapo hapo usibebe. Haya piteni. Pita. Pita, njoo kae huku. Kijana kaa hapa. Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi. Vijana. Vijana. Dea msituni ni mimi. Anayetafuta utajiri ni nani kati yenu? Wewe au huyu? Huyu. Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi. Kijana, unatafuta utajiri?
Ndio mganga.
Takusaidia lakini na sharti moja.
Sawa.
Dea msituni ni mimi, usiogope. Dea msituni ni mimi. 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 Usiogope kijana. Dea msituni ni mimi. Kijana, usiogope. Dea msituni ni mimi. Kijana, kabla ya kusaidia shida yako, takupa sharti moja.
Sawa mganga.
Unasikia?
Sawa mganga.
Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi. Dea msituni ni mimi.
Mganga, nataka nikueleze kidogo.
Niambie kijana.
Mimi shida yangu ni kwamba mimi nimesoma.
Sawa.
Sasa nimekaa kama takribani miaka 2 sijapata ajira.
Ndio.
Sasa nimemaliza chuo mpaka nimepata diploma, nikachukua degree. Lakini sipati chochote. Ndio maana nimekuja hapa kwako mganga unisaidie.
Ndio. Hapo umefika kijana. Dea msituni ni mimi.
Sawa.
Dea msituni ni mimi. Sasa kijana, umeweza shida zako zote. Asante sana kijana, hapo umeshafika.
Ndio mganga.
Nitakupa masharti.
Sawa mganga.
Sharti langu, utaenda ziwani lakini usisalimiane na mtu wala kushikana mikono, sikia?
Ndio. Sawa mganga, nimesikia.
Ukishafika ziwani, usimwogope mtu yoyote.
Ndio. Sawa mganga.
Unilete mkojo wa mamba, unasikia?
Asubuhi kabla jua haijazama. Unasikia kijana?
Hey!
Leo msituni ni mimi.
Mganga samahani. Mkojo wa mamba na upataje tena?
Ni hivi, wewe unataka utajiri? Sasa pambana kutafuta mkojo wa mamba haraka asubuhi kabla jua haijazama. Unasikia?
Hey!
Leo msituni ni mimi.
Hey!
Leo msituni ni mimi.
Hey!
Leo msituni mimi. Mnaweza mkaondoka.
Hey!
Leo msituni ni mimi. Mnaweza mkaondoka kijana. Leo msituni ni mimi. Leo msituni ni mimi. Leo msituni ni mimi.
Karibu mpendwa.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za huko nyumbani.
Nzuri.
Karibu tupo.
Asante, nimekupitia twende kanisani.
Ndio leo sitaenda kanisani, kuna majukumu yamenibana hapa nyumbani. Jumapili ijayo ukinipitia tunaenda.
Lakini dada, kumbuka huu ni wakati wa kuomba sana. Majaribu ulionao ni makubwa sana.
Ni kweli dada, lakini ni leo tu nimekwama.
Samahani dada yangu, kumbuka kila wakati shetani yuko njiani anafanya kazi yake, na kuomba ufunge sana maombi.
Sasa dada, mimi nimekuelewa, nitajitahidi, lakini pia kaniombee.
Sawa dada, mimi ngoja nifike kanisani.
Haya, poa, karibu.
Asante.
Leo msituni ni mimi. Leo msituni ni mimi. Leo msituni ni mimi.
Mganga za saizi mganga.
Sitaki. Kijana, nimekufahamisha tumeshindwa.
Ndio mganga. Mganga, naomba unisikilize mganga.
Sitaki kukusikiliza. Umefanya ujinga. Nimekuamuru kwenda ziwani kutafutia mkojo wa mamba. Usisalimiane na mtu.
Yule ni jamaa tu ambaye namjua siku nyingi. Mimi sikuwepo hapa kijijini.
Toka! Toka!
Mganga, naomba unisamee mganga.
Sitaki, toka!
Nisamee mganga.
Toka!
Naomba unipe fine yoyote mganga.
Sitaki kufaini, toka, umenikosea, umekosea mzimu, toka!
Mimi nitalipa mganga, nisamee au nitoe fine mganga.
Toka, sitaki! Toka!
Ni mganga.
Toka, sitaki, toka!
Mganga.
Leo msituni ni mimi.
Mume wangu, acha pombe, unanihuzunisha.
Naam. Edita mke wangu. Nikwambie kitu. Naomba uniamini. Pombe ni kama kiburudisho kingine tu wanavyotumia wengine.
Mimi sipati raha mume wangu. Kumbuka zamani ulikuwa hutumii pombe.
Kuwa na amani mke wangu. Najua unapata shida sana kunizoea kwa sababu sikuwa hivyo zamani. Ila mimi ambacho nataka nikwambie, nizoee tu kama zamani. Hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea.
Hapana mume wangu, acha pombe. Mimi nakoswa raha.
Basi mke wangu, nimekuelewa. Sitokunywa tena pombe kabisa, na kuahidi kuwa na amani. Alafu kuna kingine. Kipindi tumetoka mjini ulikuwa umesuka zile nywele za nyuzi, si ndio? Sasa hivi umepata shida kwa sababu mazingira ya huku saluni ni changamoto. Inakuwa moja moja na inafunguliwa mchana. Kwa hizi nywele last hizi nani nyuzi ulikuwa umesuka, naomba ukazifumue, ukasuke njia tano zile ambazo napenda sana zile. Ngoja nikupe. Nakupenda mke wangu. Oh, I love you Edita jamani. Hapa. Itakutosha hii.
Asante.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kuwa na amani. Hakuna kitu chochote kinachotokea baby wangu.
Sawa mume wangu.
Asante. Na mimi pia.
Asante pia.
I love you. Mke wangu mzuri huyo.
I love you too.
Basi kaendelee na majukumu, si unajua baba mkwe wako katoka.
Sawa.
Akirudi akute chai.
Haya.
Nikute napungua ka upepo mwanana hapa.
Haya, bye.
Ka migomba, si unajua tunakumbuka kama Bukoba ndizi. Mke wangu mzuri huyo. Da. Chombo.
Ema rafiki yangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Naam. Kuniambia kitu gani Labani?
Unafahamu ile shemeji yangu Masunga?
Namfahamu.
Yaani ameshakuwa kunywa pombe tu, pombe na yeye na pombe, sijui kitu gani kimemsibu.
Labani. Yaani mimi unaponiambia mambo ya shemeji yako, mimi hayanihusu kabisa.
Lakini wewe ni rafiki yangu, tunakupeana mawazo.
Tena yaani unaponiambia mambo ya shemeji yako, rafiki utakufa. Tena kuanzia leo sitaki urafiki na wewe. Maana mambo ya shemeji yako yamekuwa mengi. Mimi naondoka.
Lakini rafiki yangu siwe hivyo.
Usiwe na roho ya chui wakati wewe sio chui, wewe ni binadamu, kuwa na roho ya utu.
Umeshamwona kaka wake na Neema? Yule mfupi kama nukta.
Tumeshamuona na ndio maana Neema anatamba mtaani. Naye analinga, nimepata kaka msomi, sijui nini. Kwani sisi anatuhusu nini? Na sisi tuna makaka wanaweza kaenda shule wakasoma.
Eti.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada.
Za huko nyumbani?
Ni nzuri tu. Za hapa nyumbani?
Nzuri, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Karibu.
Asante. Sasa dada, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa natoka senta nikakutana na wasichana watatu wanamuongelea kaka Masunga.
Kaka Masunga?
Ndio.
Kawaje?
Eti anakunywa sana pombe.
Ni kweli kaka yetu kweli kabadilika, yaani ni pombe tu.
Kwa kweli hilo jambo limeniuma sana, yaani moyo wangu umekeleketa, ndio maana nikaona nije hapa nikwambie.
Sasa mdogo wangu, wewe unaonaje hilo? Hebu nipe ushauri sasa.
Dada, cha kukushauri mimi hapo, labda tumuite baba amkalishe kaka ili aongee naye, labda yeye ataweza kamsikia.
Ni kweli. Nitamweleza mzee, maana hili jambo alifahamu. Tutazungumza naye, tutajua nini tunafanya.
Aya dada, ngoja mimi niondoke.
Haya basi, karibu.
Aya, asante.
Msalimie yako shemeji.
Baba mkwe, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Baba, mimi nimekuja kukuambia kwamba mume wangu anakunywa sana pombe.
Labda kuna kitu mmekorofishana korofishana humo ndani ndio nasababisha kunywa pombe.
Hapana baba, hatujawahi kugombana. Labda mimi nimekuja kukuambia baba umshauri, labda hata kusikiza. Maana mimi nimeshaongea naye sana, bado hata anisikilizi.
Basi nitajaribu mwanangu, nikae naye niongee naye nimuulize ni sababu gani anakunywa pombe.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu, nenda talifanyia kazi. Sababu gani anakunywa pombe.
Sawa.
Mama pombe. Nani amemfundisha huyu? Zamani alikuwa hang'wagi na mke wake anasema hang'wi huko. Kunani amepata rafiki wa kumfundisha? Ngoja nitalipeleleza hili vizuri.
Nina sababu ya kukusifu wewe Yawe.
Hadi mtumishi.
Karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu tupo.
Asante.
Tupo leo kuja kunitembelea. Karibu.
Asante.
Za huko nyumbani?
Nzuri tu. Unaendeleaje hapa nyumbani?
Hapa nyumbani hatujambo. Sijui huko nyumbani hamjambo.
Huko nyumbani wazima kwetu, namshukuru Mungu. Safi tu. Vipi maendeleo ya shemeji? Bado anakunywa pombe au ameacha?
Yaani ulivyokuwa unamjua zamani shemeji yako na sasa hivi ni tofauti kabisa. Yaani sasa hivi anakunywa pombe masaa 24 ni yeye na pombe. Yaani hata mimi sielewi nifanyeje.
Kweli mtumishi, lakini usijali, wewe muombe Mungu. Tunajua atamfanyia wepesi, atarudi kama alivyokuwa zamani.
Sawa, lakini pia mnisaidie kwa maombi, mniombee na mimi.
Sawa mtumishi. Haya, mimi yangu yalikuwa ni hayo tu.
Basi sawa, karibu. Mbona unaondoka mapema?
Nawahi, mama ameniagiza. Unajua tena nikichelewa. Haya.
Basi sawa, karibu tupo.
Haya, asante.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Baba sibuka baba. Baba.
Kine baba.
Baba na leo hena ha.
Baba na leko na baba ule jare manati.
Baba ratinika gena rwa samanoni.
Wale watala babi no nitale paka yote neka.
Ehe baba.
Baba wa kweje mo baba
Yo makaji baba.
Kine baba.
Uli bade baba nika batatu aba kanyara batatu abo.
Abani kabata. Ah, nabakumbuka.
Abadeba Sawa sawa gere.
Abo kika batatu abo kiba. Bari yara batatu. Nabakumbuka baba sibuka.
Akasu.
Akasu.
Kiyombi. Tumalaya.
Tumalaya hai.
Ba munu pakala tu yani ba munu batale. Yuwa jaji yani mambo gawa katika wiza.
Wewe
Tunigire ntangolero tu.
Makaji ene baba.
No tunigire ntangolero tweno tugete. Makaji baba.
Ni baba makaji gete.
Angi. Uno baba kabita. Baba Suzi. Suzi. Suzi bakosho na nako baba.
Ishia hapo hapo. Usimko mnanijadili, mmenipenda kitu gani?
Lakana kana ke nayo Suzi bakosho tukabe.
Niachane nayo ya nini? Mmenijadili mimi malaya sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa inawahusu nini?
Bakosho tukabeje kaya Suzi. Bakosha Suzi bakosha Suzi.
Yaani mimi niolewe na wewe hapo ulipo, mimi niolewe na wewe.
Suzi bakosha.
Hebu kwenda zako, naomba uniache muone.
Suzi ngana wanira masuzi. Nahene do.
Baba kirehe baba.
Abu baba ni wanira ka baba.
Baba walekiwa baba.
Baba ni wanira kagete baba urigwa. Kona ngore sakara nyoko. Urani sekero ne nare magwa.
Walekiwa baba.
Kama muno kete kete na yani ni sekero ne nare magwa.
Hivi wanasema kaka Masunga, kaka Masunga ameshakuwa kaka Masunga. Mtu mwenyewe mimi ninavyomuona kama ametoka shule ya msingi hapa hata hana maadili.
Eti ni anajidai katoka chuo, katoka chuo, katoka chuo wapi?
Labda amepata vindevu.
Wamemaliza hela tu wazazi.
Afadhali nimeona. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Sitaki kusikia najadiliwa. Sitaki kusikia nazodorewa mimi. Sitaki kusikia nasemwa.
Ukiacha kunywa pombe na tutaendelea kukuongelea.
Maajabu.
Kitu gani ulichopanga kutufanyia? Tufanyie hapa tukuone.
Ah, mnajifanya jeuri.
Jeuli iko wapi? Jeuli kitu gani?
Haya, sawa.
Mtu mwenyewe mfupi.
Mkwe, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Kama tulivyoongea siku ile. Yaani hali sasa hivi inazidi kuwa mbaya, mume wangu anakunywa pombe sasa hivi kila wakati.
Anakunywa mapombe bado anaendelea.
Ndiyo baba.
Sasa tufanye hivi mwanangu. Labda tumupeleke kanisani akaombewe. Unaonaje mama?
Sawa baba, lakini mimi nilikuwa namwambia, lakini akitoka tu anakuja amekunywa pombe. Labda baba tujaribu kumwambia na wewe ukiwepo, labda anaweza akakubali tukaenda kanisani.
Tumwambie hivi, mjukuu wangu unasemaje wewe?
Na ni kweli babu, tumpeleke kanisani akaombewe na wachungaji.
Wewe baba unasemaje?
Ni kweli baba, lakini tunaishi mjini na shemeji hakuwa hivi. Ni tatizo gani tu limemsibu?
Mimi naona tufanye hivyo tu, tumpeleke kwa mchungaji akaombe, maana wachungaji wana nguvu ya kutoa mapepo kabisa ya ulevi.
Sawa baba.
Tufanye hivyo wanangu.
Haya.
Haya wanangu, nendeni hilo, mfanye hivyo ya kwenda kumuombea.
Haya baba.
Baba Vumi.
Eh.
Wele muri nyamba sana nyando Masunga.
Kwani ni babako?
Hamoru wangwa wisubare kare musu bengwe.
Nimeshakwambia kwani ni babako?
Muri nyomba sana hamoru wangwa wisubare kare musu.
Alafu unaonekana una mdomo sana.
Irabani kengwe.
Je, nikununulie wigi uvae, maana wewe mwanamke.
Onene katoni koreri wiki onene ketone na twari wiki na twari himara no nene. No twari wiki onene.
Hiyo ndo nakufaa.
No tori himara ne kana twari wiki.
Tena nimeenda yalikuwayo tu ya kwangu. Kirudia mara ya mwisho nalinunua.
Ano wani kwa kwandika hasi kuja mwiko ryoyo. Kaji gete.
Shemeji,
Naam shemeji.
mbona siku hizi umebadilika sana?
Unamaanisha nini kusema nimebadilika?
Yaani umeshakuwa kunywa pombe sana.
Pombe mbona ni kitu cha kawaida tu, mababu zetu walikuwa wanatumia pombe. Kuna wazee humu kijijini wanatumia pombe. Mimi ndo naona ajabu kweli shemeji yangu.
Au dadangu amekuchanganya ndio kaamua kuanza kunywa pombe?
Hata hamna. Dadako yuko vizuri, hana shida yoyote.
Shemeji, mimi nilikuwa nakupa ushauri tu. Kama ukinielewa unaacha pombe, kama usiponielewa basi mimi naondoka.
Ondoa shaka shemeji, nimekuelewa shemeji.
Masunga rafiki yangu, kula pombe, kula pombe, kula pombe, maisha ni haya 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 tu. Wewe si umetoka chuoni wewe?
Sawa.
Kula pombe, achana na chuo, kisomo tuishaona waliosoma wengi. Masunga, kula pombe, kula pombe rafiki yangu.
Naam.
Tule pombe ndugu yangu. Au umeshalewa? Tule maisha ndugu yangu. Mudumu, tuongeze bia moja hapo. Fungwa huyu achagui gereza. Kula pombe ndugu yangu.
Nataka niende nyumbani.
Nitakusindikiza.
Sawa.
Maisha menyewe mafupi haya.
Nakunywa bia tena.
Balimi hapa, sogeza hapa. Hii ndio unaotumia wewe, si ndio?
Eh.
Najikojolea kikojozi, kikojozi na nguo kazitia joto.
Wewe unanijua mimi kuja kama umetumwa na bibi yako, nakuja niku
Kikojozi,
Wewe blaza. Blaza, blaza. Wewe blaza. Blaza, kila siku unatoka kwenye pombe zako unafika unadondokea hapa. Shida nini blaza? Hebu nyinyi kuondoke. Nyinyi kuondoke. Kila siku unakuja unadondokea hapa. Ndio siku ikifia hapa. Nyinyi kuondoke. Nyinyi kuondoke. Nyinyi kuondoke blaza. Nyinyi kuondoke. Nyinyi kuondoke blaza. Nyinyi kuondoke. Yaani kila siku unakuja unadondokea hapa. Nyinyi kuondoke. Nyinyi kuondoke na vitu vyako hivi hapa. Nyinyi kuondoke. Ondoke blaza. Ondoka basi. Dada Neema. Dada Neema.
Abe.
Mwambie kakako Masunga maswala ya kuja kudondokea kwetu akome. Jackie fi hapo, sisi mtatuweka matatizoni. Mimi naondoka.
Karibuni wapendwa.
Asante.
Za huko nyumbani?
Nzuri tu, unaendeleaje hapa?
Hapa nyumbani hatujambo.
Mbona juma zilizopita ulikuwa unaonekana kanisani? Kulikoni?
Nilikuwa nimebana ndio maana sikufika.
Maana kulikuwa na ibada nzuri. Umekuwa mvivu siku hizi wewe kusali.
Acha tulicheza, yani tulicheza kweli.
Mimi namshukuru Mungu sasa hivi mume wangu amepunguza kunywa pombe.
Wewe. Kapunguza.
Kweli Mungu mwema.
Kidogo sikupendi. Yangu nakupenda kidogo. Kidogo sikupendi.
Nitakuja Jumapili mume wangu.
Usiache sasa yani.
Mtumishi. Tulisema ameacha pombe, kulikoni sasa?
Jamani, samahani, naomba nimsaidie kumnyanyua mume wangu.
Sawa.
Mume wangu.
Wewe
Mume wangu.
Shem. Shem, amka.
Jamani, ulikuwa na uhakika?
Ndio, alikuwa amepunguza kunywa pombe. Mume wangu basi nyanyuka.
Shem.
Wewe Shem.
Karibuni.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Watoto?
Hawajambo, tunamshukuru Mungu.
Naona ujio wenu kuna matatizo.
Ni kweli mtumishi, kuna mtumishi mwenzetu hapa hana raha na ndoa yake kabisa.
Mume wangu anakunywa sana pombe.
Kwani anaitwa nani?
Anaitwa Masunga.
Masunga.
Ndio.
Ushawahi kumwambia kuja kanisani?
Ndio, nilishawahi kumwambia, lakini tukiongea hajalewa tunakubaliana kuja kanisani, akishatoka tu anakuja amelewa.
Basi jitahidi mlete kanisani.
Sawa mtumishi.
Kabla mjatoka, naomba tuombe kwanza. Tufumbe macho tuombe. E Mungu, tazama ujio wa hawa kina mama, tazama nguvu zako Baba. Nyosha mkono wako, tia neema, nguvu na utukufu. Nyosha mkono wako Baba. Najua huyu mama, hao madada, japo ana matatizo mbalimbali, ila huyu dada Edita ana matatizo ya mume wake. Naomba ukatie neema, nguvu na utukufu, ukavunje ila na shetani katika maovu yote, ukatupe moto wako katika miba zilizofungamana. Nyosha mkono wako Baba, E Mungu Muumba mbingu na nchi, naomba ukanyoshe mkono wako, tia neema, nguvu na utukufu, tuma malaika wako kwa ajili ya ulinzi. Nyosha mkono wako kila wanapotoa hapa, wanapokanyaga nyayo, wewe ndio mlinzi wao. Kristo, naomba hayo kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Karibuni, mnaweza mkaenda.
Sawa, asante.
Haya.
Shemeji, shemeji.
Ah, shemeji.
Be.
Za siku.
Safi.
Naambia shemeji.
Safi tu.
Mambo yanaendaje?
Safi. Mbona nimekutana na wewe hapa?
Naambia shemeji.
Kuna jambo mimi nataka nikueleze kuhusu shemeji Masunga.
Jambo gani hiyo? Masunga?
Ndiyo, mshauri basi aache kulewa, maana anavolewa vile mkewe anakuwa na raha na ndoa yao.
Sawa sawa. Basi shemeji, ninafika senta hapa mara moja, jioni tutafutane. Nitajaribu kuongea naye tuone jinsi gani tunamsaidia. Sawa shemeji?
Sawa shemeji, jitahidi sana kumshauri, maana hata mimi mkewe anavyonielezea nikiwa kama mwanamke mwenzie inaniuma.
Basi. Sawa sawa.
Sawa shemeji.
Umetoka kununua nini?
Yeah, kuemea.
Naomba basi hata moja bwana shemeji, unajua.
Haya.
Shemeji asante.
Haya shemeji.
Haya shemeji.
Haya.
Wifi. Wifi.
Be wifi.
Kwa nini una mawazo wifi yangu?
Ndio na mawazo wifi. Si unajua mume wangu masaa 24 ni yeye na pombe.
Ni kweli naelewa kakaangu kweli amebadilika sana. Yaani anajihusisha sana na mambo ya pombe, lakini nakuomba wifi yangu, sio unakaa kwenye hali hii. Unavyokuwa kwenye hali hii na mimi nakosa amani kwa kweli wifi yangu.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa.
Haya sawa wifi. Wewe pumzika hapa, lakini naomba ujitahidi sawa? Toka kwenye hiyo hali basi wifi yangu, sawa?
Sawa wifi yangu, nimekuelewa.
Haya, ngoja mimi niwe jikoni.
Haya. Mwinjilisti, mimi nimemleta huyu hapa, ndo mume wangu nilikuwa nakwambia siku zile anakunywa pombe, tumemleta leo muombe.
Karibu sana.
Asante mwinjilisti, nashukuru sana.
Karibu mtumishi wa Mungu. Sasa naona mimi nisiwe na maneno mengi. Hebu naomba tupige magoti tumtangulize Mungu. Naomba muwe mnaitikia kidogo huku mimi nikiwa naimba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba. Haleluya. Takatifu jina la Yesu. Nakemea pepo. Haleluya. Shusha. Leo Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Haleluya.
Mioyo yako, muombe Mungu Baba. Ewe mpendwa, katika jina la Yesu nakemea mapepo, mapepo ya ulevi, mapepo ya mizimu, mapepo ya kila aina, naomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu upate kumwombea, upate kumbariki huyu baba, upate kuondoa nguvu zote za giza. Naomba ukaondoe katika jina la Yesu, jina la Yesu. Moto, moto, asha baba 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 baba, asha baba baba baba. Mungu, tuma malaika wako, nyosha mkono wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu katika jina la Yesu, nguvu za Mungu, pepo zote, pepo, majini, kila kitu, nguvu za aina na yakemea katika jina la Yesu. Haleluya. Tupo moto Baba, tupo moto, ng'oa mizizi kila aina, mapepo, majini, na katika jina la Yesu. Shusha nguvu Baba, shusha nguvu Baba, shusha. Ashabalagala, ashalala. Haleluya, haleluya Baba, nyosha mkono wako Baba, tia nguvu, neema na utukufu, tia neema, nguvu na utukufu. Haleluya Baba, haleluya Baba, haleluya, haleluya Baba, amen. Mpendwa, unajisikiaje?
Jisikia uchovu.
Uchovu, naomba unyanyuke, mshike huko. Watumishi, sasa nahisi nguvu za Mungu zimetia neema. Mpendwa Masunga, vipi?
Nimesikia kama kuna kitu kimechomoka kizito
Haleluya! Wakati unapata maombezi, labda ndani ya nafsi yako, mioyo yako ilikuwa imefanyaje katika, yani ilikuwa imefungamana au imeachia sasa hivi?
Yaani sasa hivi nasikia nimefunguka. Yaani kuna vitu viko vinanibana. Yaani kipindi umeniwekea mkono, nisikia kitu kimefanya cha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.
Amen.
Jamani, kwa Mungu hakuna majaribu wala maovu yoyote. Nahisi sasa hivi Bwana Masunga atakuwa amefunguliwa, ila nawasii Bwana Masunga, naomba uhudhurie kanisani.
Naam. Sawa.
Jumapili nahisi ni kesho kutwa, naomba uhudhurie.
Ila mchungaji, mwinjilisti, nasikia kama kichwa kinagonga hivi.
Edita, nafahamu. Edita, mimi sina mengi sana, naombeni mpeleke akapumzike.
Nashukuru sana mchungaji.
Naombeni na amani ya Bwana, amani ya Bwana,
Haya mwinjilisti, nashukuru sana. Nina amani sana.
amani ya Bwana iwatangulie.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Edita, usisahau
Abe. Sawa mtumishi.
mnaweza mkaenda.